Njoo leo tuangalie somo hili hapa, namna gani tunaweza tukakodi hii ATM machine. Ile ATM tunataka tuitengenezee kodi yake. Tutengeneze kodi ambayo inahusu ATM. Maana yake katika ATM kuna vitu, sisi tutakupa vitu vichache, nakupa fikra jumla na kodi za msingi, vingine utaongeza mwenyewe. Katika ATM kuna vitu vitatu. Unapoingia ATM kuna kwanza tutakiwa uandike password, lakini pili kuna kitu kinaitwa nini? Kuna kutazama salio, kuna kuongeza pesa au kuweka pesa na nini chingine, na kuna kutoa pesa. Unaweza kuongeza vingine na vingine, mfano kuna katika kutoa pesa kuna fast na kuna kuandika mwenyewe pesa, vitu kama hivyo. Njoo tuangalie. Tuanze na nini? Njoo tuanze na password. Tutafanya kuna password ambapo pass itakuwa sawa sawa labda moja, of course password ni string, kwa maana itakuwa kwa mfano 1 2 3. Mimi nimeweka password 1 2 3 4 kwa sababu ziko 4 zile. Okay, nini chingine? Njoo tuweke balance kuu, tuweke salio, tutaita balance kwenye Kiswahili tutaandika salio, balance sawa sawa labda 0. Kwa maana yake program ATM yetu hivi sasa au account yetu ina balance, haina kitu, maana yake iko 0. Naweza nikamwambia ni 0.0 tena. Maana yake ni float. Kwa hapa kitu cha mwanzo kabisa ni kuchukua password kutoka kwa user. Kwa tutamwambia nini? Hapa itakuwa user card input sawa sawa, andika neno la siri. Andika neno la siri. Kwa maana ataandika password. Ndio tufanye checking, tutamwambia if nini? User card sawa sawa au inafanana na pass. Nini cha kufanyika? Kama password iko sawa, tunataka achague huduma. Upo? Print chagua huduma. Huduma ya mwanzo ni nini? Kwanza nini? Labda tazama salio. Huduma ya pili weka pesa. Na ya tatu ni toa pesa. Of course hizi hazipo hizi. Kwa hapo kuna hii na hii na hii. Kwa mtu atachagua. Wataita chagua. Sawa sawa, hii ni input. Watu wamwambia achague huduma anayoitaka. Kisha tumwambia if huduma zitakuja hapo mbele. No, tuiweke chini ili ionekane. Hizi huduma zionekane kwanza ili user apate nafasi ya kuchagua. Hapo ndo tutamwambia achague. Checking if chagua sawa sawa, hii nini? Hii namba ya kawaida. Kwa unaweza kuweka namba, unaweza kuweka string. Mimi nimeweka string. Nimeweka string kwa sababu nina string upo eh? Okay. Tumwambia kama akachagua namba moja maana yake anataka nini? Kutazama salio. Kwa hapo tutamwambia print. Kuna haja ya kuandika, ya tuandike. Tutamwambia salio lako ni shilingi, kisha hapa tutaweka salio ambapo hapa itakuwa ni balance. Kwa litasoma hapa balance. Elif nini? Chagua sawa sawa namba 2. Nini cha kufanyika? Namba 2 maana yake ni kuweka pesa. Nataka tumwekee pesa. Kwa tutamwambia hivi, tuite weka. Weka sawa sawa, taandika, of course hii ataandika wapi? Ataandika hapa, tunafanya kama anaandika, lakini kikawaida anaweka pesa, mashine ndo ina nani. Hapa itakuwa ni weka, sio andika, ni weka. Weka kiasi unachokitaka. Kashaweka, hii tumeingiza, tumetoa nje, natakiwa ikae usawa huu. Kwa hii itakuwa usawa huu. Okay. Kaingiza salio. Tumprintie salio lake jipya ili aone. Tuambia print, kwa tuambia if f salio jipya ni shilingi, kisha nitaweka shilingi hapo. Kwa of course nitasoma balance. Nitaisoma tena balance. Na hapa tunacheza na balance. Okay. Tunaweza tukatuma tukaprinti ujumbe hapa kwa kumwambia asante kwa kutumia huduma zetu, ila sio muhimu, acha iache. Hapa sio muhimu. Elif nini? Chagua sawa sawa namba 3. Namba 3 ni toa pesa. Kabla tuja kutoa pesa hapa tujafanya sheria yote. Hapa sisi tumemwambia tu salio jipya. Natakiwa kwanza tuweke. Baada ya kuchukua pesa, acha tuweke pesa. Itakuwa hivi. Hii weka balance, hii balance itakuwa sawa, jumlisha sawa sawa weka. Ndio nini? Yaani maana yake hii balance itachukua pesa iliyoandikwa hapa itaingiza huku. Upo? Kisha tutaprinti salio lake jipya. Elif kama namba 3, kama mtu kachagua namba 3 kutoa pesa, of course itakuwa tena nini? Toa sawa sawa input.
Hapa itakuwa nini? Andika kiasi takacho. Upo, kwa maana yake ataandika kiasi anachokitaka ili pesa zitoke. Okay, akishatoa, akishaandika, tumuoneshe salio jipya ambalo limebaki. Kwa hiyo nitachukua hii. Hapa itakuwa sio salio jipya tena. Yaani pesa iliyobaki, tutamwambia pesa iliyobaki ni shilingi balance hapo kama kawaida, ni balance tupu. Hapa bado nini? Tumeweka pesa, tumetoa pesa. Ila toa kabla hatujaandika salio, of course lazima tutoe pesa yenyewe. Tutoe inakuwaje? Kwa hapa itakuwa ni balance sawa sawa balance toa hiyo pesa ambayo user kaiandika. Kisha baadaye atatuandikia balance iliyobaki. Kwa hiyo imeisha hii. Huku mwisho kabisa hapa. Hapa tutamwambia else, unajua else ya nini? Else ni hii ya password, kama kakosea password. Else print neno la siri sio sahihi. Hii ni C, kinyume cha sio, kinyume cha ni C. Kwa neno la siri si sahihi. Upo? Okay. Sasa na sio au neno la siri limekosewa. Yote sawa? Okay. Mwisho nita print. Wakati huduma yote anamaliza, mwisho nita print ujumbe print asante kwa kutumia huduma zetu. Tumempa nini? Ujumbe wa kumshukuru. Manake kazi yote hapa ambayo anaifanya mwisho atapewa ujumbe huu. Njoo tuirun tuangalie, je, iko sawa? Sasa hivi hapa tuko 0, si ndio? Tutaiongezea pesa tuangalie. Hapa tunaanza na kuangalia salio. Take care, take care. Hapa si tuna input. Take care. Hapa si tuna input. Hapa mimi nitamwambia weka, lazima tuifanye converting. Hii itakuwa ni, hii ni float kwa sababu hii ni pesa. Float. Hii ni pesa anayoingiza hapa ni pesa, kwa itakuwa float na hii pia itakuwa ni float. Float. Unajua kama pesa inachukua float, si ndio? Kwa hiyo hii pia itakuwa float. Sehemu gani nyingine? Hii hapa anachagua tu, kwa hii ni string ya kawaida, haina case. Kwenye kuprint hapa nataka tu print atuwekee 02 tu kwa sababu hii ni pesa. Kwa hiyo itakuwa ni dot 2 f. Maana yake ni float, atuwekee desimali 2. Kwa kote itakuwa ni hivyo hivyo. Dot 2 f, dot 2 f maana yake tuwekee f, hii 2 maana yake 0, 0 ziwe 2 tu na ni desimali. Kwa hapa itakuwa hivyo hivyo ni dot 2 f. Njoo tu print program. Program imeisha. Kodi chache eti. Njoo tuangalie kama kuna cha ziada tutakiongeza. Okay, sasa hivi sina salio. Njoo niandike Iran. Andika neno la siri ni 1 2 3. Neno la siri si sahihi. Kwa nini? 1 2 3 4 vizuri. Angalia akatumia neno la siri si sahihi, lakini pia asante kwa kutumia huduma zetu. Upo eh? Okay. Tunaandika tena. Andika neno la siri 1 2 3 4. Huduma hesabu. Chini mwambie chagua huduma. Kwa maana yake anachagua kuna moja, salio, tazama salio, weka pesa, toa pesa. Acha tuanze na kutazama salio. Tuambia namba 1. Enter. Atasema salio lako ni shilingi 0. Umeona eh? Hapa kwenye salio lako hapa hapa kuna space. Vizuri. Salio lako ni shilingi hiyo. Tuende kwenye huduma ya pili. Huduma ya pili, weka pesa kwa sababu hatuna pesa. Acha tuweke pesa kwa sababu sasa hivi tupo 0. Njoo tuweke pesa. Weka neno la siri 1 2 3 4. Nataka niweke pesa namba 2. Atanambia weka kiasi ulicho nacho. Mimi hapa nimeokota 10,000 huko, nataka nitupie hapo. 1 2 3. Enter. Atanambia salio lako jipya ni 10,000. Umeona eh? Asante kwa kutumia huduma zetu. Of course unaweza kuweka loop ili umuulize unataka kuendelea au unataka nini. Iko hivyo. Okay, of course pesa hii haiko thabit kwa sababu hapa wewe sasa hivi unacheza na RAM. Kwa maana unatakiwa hii pesa uiweke ima huku au uiweke nje. Na of course inatakiwa uiweke nje kwenye file. Tukifika kucheza na file tutajua namna gani pesa tunaituma nje iwe thabit. Mimi hapa nitajiwekea salio kwa mfano na 10,000 sasa hivi. Nimejiwekea 10,000. Kwa nini? Kwa sababu nataka tufanye zoezi linalokuja la kutoa pesa. Namba ya siri 1 2 3 4. Nataka nini? Nataka nitoe salio, nitoe pesa sasa hivi, toa pesa. Kwa nitamwambia namba 3, andika kiasi utakacho. Mimi nataka katika 10,000 nadaiwa 2550. Nitaambia nitolee 2550. Piga enter, ananiambia pesa iliyobaki ni shilingi 7450. Umeona? Hata kama nitaweka senti, kwa sababu watu kuna wengine wanafanya biashara za senti. Nikija hapa nikwambia niwekee senti 1 2 3 4, nataka nitoe pesa namba 3, weka kiasi unachokitaka. Mimi nataka 500, 550, no, 540 na senti ngapi? Tufanye 70. Piga enter, atatuambia pesa iliyobaki ni shilingi 9459. Angalia mwingine ataniambia mbona hii hapa si tumetoa, kwa sababu hapa ulivyomaliza ukishamwambia run, ikija hivi inamaanisha program imekatwa. Kwa maana yake ukirun unairun upya. Kwa sababu hapa tumerun upya, na ndio maana akatuambia maana yake hii hajaihesabia. Ili hii aihesabie, maana yake anatakiwa hiyo pesa, hiyo program namba yake iwe nje, iwe thabit, yani iwe katika file. Tutakuja tusome hivyo vitu. Kwa sababu leo tumeangalia tu mfano wa nini, wa program ya bank, na tumeona namna gani unaweza ukaseti password, lakini pia una uwezo wa kuweka option ya kuchagua na mtu kuangalia salio na vitu mbalimbali. Tufanye mazoezi, tunaendelea kupanda, lakini tumekaribia sasa hivi, tunakaribia mwisho, tunakaribia katikati ya msafara. Maana yake sio kama tuko mwisho, no, tuko katikati ya, tunaelekea kufika katikati ya msafara. Asanteni.